Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anaendelea kuwahusia watoto wake nukta muhimu sana, na nukta kwa kweli ambayo inaitakia muda mrefu wa kuizungumza, akiwaambia Allah Allah fil aitam, Allah Allah fil aitam fala taghibu afwahahum, na kuhusieni juu ya mayatima, na kuhusieni kuwafanyia wema mayatima, na kuhusieni kukaa vizuri na mayatima, na kuhusieni kuwasaidia mayatima. Taban, kwa kweli ni mtihani mkubwa leo hii katika jamii zetu za Kiislamu. Tuna mayatima wangapi wanazurura hawana msaada? Kuna mayatima wangapi ambao wanahitajia kusaidiwa na watu wameghafilika nao? Wale wenye uwezo pesa zao na mali zao zinatumika kwenda ima kuchangia mipira au ima kwenda kutoa kusaidia katika maonesho ya mavazi, mrembo bora, katika mambo ambayo ya kipuuzi. Lakini kuna mayatima ambao wanahitajia kusoma, wanahitajia kukaa, wanahitajia huduma za kijamii, hawana pa kuzipata, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake amelipa msisitizo mkubwa katika suala zima la kuwahudumia mayatima, la kuwasimamia mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema fa ammal YATIMA fala taqhar, ama yatima usimteze nguvu, usimnyanyase, usimuonee. Leo hii mayatima wangapi wamo ndani ya majumba yetu lakini wananyanyaswa? Mayatima wangapi wamo katika sehemu zetu, tumeweka sehemu za kuwalea lakini hatuwapatii huduma kama anaostahiki kupatia watoto wengine. Kwa kweli ni mtihani mkubwa na mzito wasia huu juu ya mayatima. Amiri al-Mu'minin akiwahusia watoto wake, yeye akiwa kitandani tayari anajiandaa kuacha mayatima, anajiandaa kuondoka amuache Imam Hassan na Imam Hussein na Bibi Zainab wakiwa ni mayatima. Hakusahau, anasema Allah Allah fil aitam, na kuhusieni juu ya mayatima, fala taghibu afwahahum, vinywa vyao visiwe vikavu, vinywa vyao visikose chakula, vinywa vyao visikose wa kuwahudumia. Leo hii sisi Waislamu tunatakiwa tuwe mbele katika suala hili la kuwatunza mayatima, tuwe mbele katika suala zima la kuwasimamia mayatima, tuwe mbele katika suala zima la kushajihisha watu wawasaidie mayatima, tuwe mbele kuwapa msaada wale ambao wanafanya kazi hii, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anasema ana wakafilul yatam kahataini fil janna, akiashiria vidole vyake viwili, mimi na mwenye kumtunza yatima tutakuwa kama hivi vidole siku ya mwisho huko peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni wa mwenye kuwalea mayatima na kuwasaidia mayatima na kufanya bidii ya kuwatafuta mayatima na kuwapa matunzo na maisha ambao wanahitajia kama watoto wengine.